Safi mtazamaji, mapema siku ya leo Kanze Dena ameweza kuvunja ukimya huku akifichua mazito ambayo Wakenya hawajaweza kuyafahamu kwa muda mrefu. Tofauti za kisiasa kati ya Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa Rais William Ruto ziliweza kumalizika kwa njia gani ama bado zinaendelea kwa njia gani? Na mtazamaji, nitaweza kunukuu jinsi ambavyo gazeti la The Standard Digital limeweza kuchapisha taarifa hii kwa kutumia ukurasa wao rasmi wa mtandao wa X maarufu kama Twitter hapo mbeleni. Ila mtazamaji, pia ningependa niweze kukuomba uweze kusubscribe kwa channel hii kwa ajili ya kupata taarifa zaidi. Naam, mtazamaji, leo hii Kanze Dena ameweza kufichua wazi kwamba Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kukabidhiwa magari matatu ambayo yaliweza kutumika na sio mapya, jinsi ambavyo iliweza kuratibiwa kikatiba. Endapo ataweza kustaafu aweze kurudi nyumbani kwake pamoja na magari ambayo ataweza kuchagua yeye, ambayo ataweza kukidhi mahitaji yake pamoja na familia katika wakati wa kustaafu kwake. Pia Kanze Dena aliweza kufichua kuhusiana na kadi ambazo Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kukabidhiwa za mafuta ziliweza kusitishwa na uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza kuanzia mwezi wa 3 mwaka 2023. Hivyo basi idadi kubwa ya wananchi wa Kenya wameweza kukosoa vikali hatua ambayo Mheshimiwa Rais William Ruto na uongozi wa serikali Kenya Kwanza waliweza kuifanya kwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Je, mtazamaji, wa mtazamo wako ni upi kwa hatua hii? Nifahamishe maoni yako katika sehemu ya comment section, na pia subscribe kwa channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.